Mimi kwa jina naitwa Salma Ali, ni mfugaji na naishi Salasala na ni mteja wa takriban miaka 20 Akiba Commercial Bank, na mpaka nilipofikia hapa ni Akiba imeniwezesha. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu tujitokeze kwa bidii, tufanye biashara na Akiba, na ni Akiba ambayo inasikiliza wateja. Umepanda umeshuka, tuko nao, tuko pamoja na wana ushirikiano mzuri. Hata kama mfanyakazi ataondoka, lakini wale waliobaki wanaendelea na wewe, wanajitahidi kwa hilo. Kwa hiyo hususan siku ya wanawake duniani, naomba tujitokeze wengi wengi. Ufugaji sio ufugaji tu, kama mimi nasemea ufugaji, kuna wapishi, kuna mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo naomba mjitokeze kwa wingi, tuwe pamoja.
Wito wako katika kuelekea siku ya wanawake?
Wito wangu katika kuelekea siku ya wanawake duniani, kikubwa na wasii tu tusivunjike moyo, tusisikilize maneno kwamba mimi naogopa, mimi nimefika na nina uhakika na ninaweza na ninaendelea mpaka hapa nilipofikia. Sina la kusema, nimekuwa mwanafamilia sasa wa Akiba Commercial Bank. Asanteni.
Mimi naitwa Sakina Mgalula na nafanya biashara ya chakula, niko pale Survey. Kwa kweli benki ya Akiba ninaifurahia kwa sababu siwezi kwenda kupata mkopo zaidi ya benki ya Akiba. Niko nayo miaka mingi na nimefanya makubwa mengi, watoto mpaka wameshaenda chuo, nimeshajenga nyumba na mambo mengi mengi ya kujikidhi kimaisha, na kama hivi mnavyoniona, yani ni vitu vingi. Na biashara yangu pia naifurahia kwa sababu huwa naiendo vizuri. Na pia natoa rai kwa wanawake, tusiogope mikopo. Mikopo ni mizuri, huwezi kwenda kukopa kwa mtu akakupa hata 200,000, lazima iwe na masharti. Lakini Akiba inakupa, na hata kama ukishindwa huwa inasikiliza mteja, na usisubiri mpaka ukafatwa. Inatakiwa we mwenyewe ukiona kama biashara yako imekuwa sio nzuri, ukiwafata wanakusikiliza. Na pia mimi na ushahidi, kuna mtu alishindwa, lakini wakaja wakasikiliza, hela ikaletwa kidogo kidogo mpaka ikaisha. Lakini ukikaa kimya ndio vile unakuja kupata. Sasa si vizuri. Kwa wanawake sisi tujiwezeshe, na mikopo ndio inayoweza kukufanyia kitu chochote. Hakuna mtu mwingine zaidi ya mikopo.
Asante sana.
Asante sana.